Naam, mpenzi mtazamaji, naomba nikukaribishe katika sehemu ya tatu ya simulizi yetu ya Harrison, Safari ya Mafanikio. Hii ni sehemu ya tatu. Tunaendelea na hadithi nzuri ya maisha iliyojaa mikasa, vitimbwi na kila aina ya mapito katika dunia hii ambayo ilimpata kijana mmoja aliyeitwa Harrison katika safari yake ya kuelekea mafanikio. Leo tunaanza sehemu yetu ya tatu. Baada ya juhudi kubwa na kupitia maisha magumu, Harrison hatimaye alifanikiwa kujiunga na chuo kikuu. Ilikuwa ni ndoto yake ya muda mrefu sana, lakini haikuwahi kuwa rahisi. Maisha ya chuo yalikuwa na changamoto mpya. Gharama za maisha zilikuwa ni kubwa kwake, mitihani ilikuwa ni migumu, na watu walikuwa tayari kumvunja moyo sana, kwa sababu alikuwa ni yatima, lakini alikosa sapoti kutoka kwa wazazi wake. Kwa hiyo maisha yake yalikuwa ni magumu, maisha ya kuungaunga sana. Kuna wakati wenzake wakienda kantini kupata chakula, yeye alilazimika kubaki darasani kuendelea kujisomea kwa sababu alikuwa hana uwezo wa kujikimu kifedha. Na wakati huo chuo alichosoma yeye hakuwa amefanikiwa kupata mkopo, kwa hiyo alikuwa anajisomesha mwenyewe, lakini hali ya kiuchumi kwa Harrison ilikuwa ni ngumu sana. Katika mwaka wake wa pili chuoni, Harrison alikutana na msichana mmoja mzuri sana aitwaye Aneti. Alikuwa binti wa familia ya kitajiri, mwenye moyo wa huruma na mwenye heshima sana, tofauti na wasichana wengine wengi waliopenda maisha ya starehe. Aneti alikuwa na upendo wa kweli. Kwa mara ya kwanza, Harrison alihisi kuwa kuna mtu anayeweza kumthamini licha ya hali yake ya maisha. Kwa hiyo Harrison alianza mahusiano na Aneti, binti ambaye alikuwa ametokea familia ya kitajiri, lakini hakuhusudu utajiri wao. Alifuata upendo wa kweli kwa Harrison. Waliendelea kuwa marafiki wa karibu, lakini uhusiano wao haukupokelewa vyema na kila mtu. Kulikuwa na kijana mmoja tajiri chuoni hapo ambaye ametoka kwenye royal family. Wazazi wake walikuwa na fedha sana kiuchumi. Wazazi wao walikuwa ni vigogo wa serikali. Kijana Jackson ambaye alikuwa akimpenda Anet kwa muda mrefu, alikuwa na kila kitu, pesa, magari na jina kubwa, lakini hakuwa na moyo safi. Alipogundua kuwa Anet alikuwa karibu na kijana Harrison, alihisi kupoteza heshima yake pale chuoni. Chuki ikaanza kujengwa moyoni mwake dhidi ya Harrison. Siku moja Jackson aliamua kufanya jambo la hatari sana. Aliamua kwenda kwa mganga wa kienyeji akiamini kuwa nguvu za giza zingemsaidia kumwangamiza Harrison. Alitaka Harrison apoteze kila kitu, ndoto zake, afya yake na hata uhusiano wake na Anet. Na uhusiano wa Anet na Harrison ndio ulikuwa tishio kubwa kwa Jackson. Alitamani ikiwezekana Harrison hata uhusiano wake na Anet uvunjike, lakini afya yake izoroteshwe. Lakini alitamani ingewezekana Harrison afe tu. Mganga alimpatia hirizi na kumwambia atumie maneno maalum ya kunuizia kila alipomwona Harrison. Muda mfupi baada ya hilo, Harrison alianza kupatwa na matatizo yasiyoeleweka. Alianza kuumwa bila sababu, usingizi wake ukawa wa shida, akawa analala usingizi wa mang'amung'amu usiku, na kila kitu alichojaribu kufanya kilianza kushindikana. Alikuwa akihisi hofu isiyoeleweka, mara anaweweseka tu akilala usiku, na mara kwa mara alikuwa akipata ndoto mbaya za kutisha. Alihisi kama kuna kitu kibaya kilikuwa kinamfuata, lakini hakuwa na majibu na wala hakuelewa kitu gani kilikuwa kinaendelea. Kiufupi, alikuwa anaishi maisha ya shida, maisha ya mashaka, maisha ya kutokuwa na amani kwa sababu ya mateso ambayo alisababishiwa na Jackson ambaye alienda kwa mganga wa kienyeji kwa ajili ya kumsababishia shida huyu Harrison. Siku moja akiwa amechoka na matatizo yanayomwandama, aliamua kwenda kanisani. Alikaa nyuma kabisa akihisi aibu hata kuomba. Wakati wa ibada, mchungaji alisimama madhabahuni na kumwangalia moja kwa moja. "Wewe kijana, ndiyo wewe, nazungumza na wewe kijana, simama," mchungaji alisema kwa sauti yenye mamlaka. Harrison alishtuka. Alijua kabisa kuwa mchungaji hakuwa anamfahamu, lakini alihisi kama ujumbe huo ulikuwa kwa ajili yake. Aliposimama, mchungaji aliendelea, "Kijana, kuna nguvu za giza zinakupinga, lakini usiogope, maana Mungu atakupigania. Ushindi ni wako kijana wangu, usiogope." Maneno hayo Yalimtikisa Harrison. Kwa muda mrefu alikuwa akijitahidi kwa nguvu zake mwenyewe, lakini sasa alihisi kama ni Mungu pekee ndiye aliyekuwa na majibu ya matatizo yake. Aliamua kusali kwa bidii na kumwomba Mungu amsaidie. Kuanzia siku hiyo, Harrison alianza kuhudhuria ibada kwa uaminifu, akawa akitoa sadaka, akitoa mafungu ya kumi kwa uaminifu kanisani. Kila kitu ambacho kilikuwa kinafanyika kanisani kilianza kuwa sehemu ya maisha ya Harrison. Kiufupi, alianza kuwa mshirika mwaminifu katika kanisa ambalo alikuwa amejiunganisha nalo kwa ajili ya kumwabudu Mungu pale. Siku chache baadaye, miujiza ilianza kutokea. Harrison alipokea barua kutoka kwa uongozi wa chuo kikuu. Alikuwa amepata ufadhili wa masomo kutoka kwa mfadhili asiyejulikana kutoka Ulaya. Hii ilimaanisha kuwa hakuwa na haja tena ya kuhangaika na ada au kugharamia maisha chuoni. Ilikuwa baraka kubwa ambayo Mungu aliitenda kwa Harrison, na kwa hakika Harrison hakutegemea kupata muujiza huo kwa wakati huo. Haya ni matokeo mafupi sana ambayo Harrison alianza kuyaona baada ya kujiungamanisha vizuri na madhabahu na kumwomba Mungu kwa uaminifu na kutenda matendo mema yanayompendeza Mungu. Miujiza ilianza kutokea katika maisha yake. Lakini je, hii ilikuwa mwisho wa matatizo yake? Je, Jackson alipogundua kuwa Harrison amepata msaada wa ajabu, alimpenda au alimchukia? Kwa hakika Jackson alimchukia zaidi. Alijua kuwa nguvu za giza hazikufanya kazi kama alivyotarajia. Hii ilimfanya aazimie kutafuta njia nyingine ya kuhakikisha Harrison anashindwa. Lakini Harrison alikuwa amejifunza jambo moja: imani yake kwa Mungu ilikuwa silaha kubwa kuliko uchawi wowote. Alijua kuwa bado kuna changamoto mbele yake, lakini sasa alikuwa na tumaini jipya la kumtegemea Mungu. Unadhani kitu gani kiliendelea mbele? Je, Jackson ataacha kumfuatilia Harrison? Je, uhusiano wake na Annette utaendelea au utapita majaribu makubwa? Je, baraka alizopata zitakuwa mwanzo wa mafanikio au zitamletea maadui zaidi? Tafadhali usikose kutazama sehemu ya 4 ya simulizi hii ya Harrison, safari ya mafanikio, inayokujia nami Ezekia Chavara, msimulizi wako. Tafadhali subscribe, like and share ili uweze kuwa wa kwanza kuona episode nyingine ambazo zinaendelea kujia kutoka hapa Chavara Media. Thank you very much. Tuko pamoja.